Siku kadhaa baada ya Waziri wa Maji Jumaa Aweso kumwagiza Katibu Mkuu wa wizara hiyo Anthony Sanga kuhakikisha kuwa wanafunga mfumo wa malipo kabla ya matumizi LUKU kwenye mita za maji, Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji imeanza kujadili hoja hiyo yenye lengo la kupunguza changamoto ya kuzidishiwa ankara wananchi. Wabunge hao wametoa mapendekezo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuitaka wizara hiyo kutekeleza kwa kasi ajenda hiyo, huku katibu mkuu, mwenyekiti wa kamati na waziri wa maji wakitumia muda huo kujibu hoja za wabunge na kutoa mapendekezo yao.
Kama ilivyo kwenye umeme, kuna watu wetu kule ambao hata hii unit moja kuilipia kwa hizi bei, kwa mfano ya shilingi 1600 kwa lita 1000 kule Arusha, inaweza ikawa changamoto kidogo. Tuache mikoa mingine ambayo level ya umaskini iko juu. Kwa hiyo nitaka tuombe, ikiwezekana tufikirie kama walivyofanya TANESCO, tuwe na system ya tarifu. Mtu anayezidisha unit moja, kwa mfano mtu akitumia sio zaidi ya unit moja, tumpe punguzo kidogo, na wanaotumia zaidi ya unit moja basi hao ndio tuwapige sawa sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni wazo tu ili kuangalia wale watu wetu wakina mama ambao hawana nguvu sana ya kulipia haya maji kule vijijini.
TANESCO leo ukinunua umeme inabidi baadaye tena uende ukauingize kwenye mita. Kama inawezekana, tutafute teknolojia ambayo nikishaenda kwenye simu yangu nimenunua maji moja kwa moja yanaingia kwenye mzunguko wangu, sio ninunue tena baadaye niende kule kwenye mita nikaanze kuingiza, na sherekeza katoka wakati mwingine mimi siko nyumbani na aliyeko pale pengine hana hiyo teknolojia. Tukinunua basi tuboreshe zaidi ya TANESCO ambavyo wamefanya.
Kadri tunavyokwenda kwenye digitali ndivyo ambavyo ajira zinapungua. Ndivyo ambavyo ajira zinapungua. Kwa hiyo ni vema tujipange, tuanze kuangalia mbali zaidi, kitu gani kitazalisha ajira ambazo zitakuja kukava hili pengo la watu ambao tunawaondoa kwenye ajira. Na Tanzania tufahamu kwamba kuna watu wanazaliwa tu akiwa amestaafu, yaani mtoto mdogo lakini kishastaafu kwa sababu hahitajiki popote.
Kwenye moyo wangu nasikia alama kwamba nilichokuwa nakiwaza sasa kimeenda kwenye vitendo. Lakini tuangalie kama alivyosema, mimi ni mwakilishi wa wafanyakazi, naangalia sasa hawa wasoma mita wataenda wapi? Tuna chuo cha maji, tuna vyuo vya VETA. Tuanze basi kupanga hata bajeti kidogo ya kuwafundisha. Hata tulikuwa tunatafuta watu wa kwenda kuangalia maji yanayovuja, basi badala ya kutafuta wapya hawa tukawafundishe kufanya hivyo, ili tusije tukawaacha nyuma.
Hii swala la kwamba nakuja DUWASA nanunua maji, napewa kwanza, naenda kupanga foleni ya control number masaa 3. Nikitoka kwenye control number naambiwa ingia chumba 16 pale, naenda kapange foleni, niende nikalipie hiyo control number. Nikitoka hapo nirudi, nimepewa hayo maji, narudi tena titi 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 mpaka nyumbani kwangu nikaingize. Kwa hiyo ni msuguano mlolongo mrefu sana.
Lazima hata backup kama iliyotokea juzi kwenye kununua umeme, muhakikishe haitokei kwenye maji. Ikitokea kwenye maji hiyo msiba wake ni mkubwa kuliko juzi tulivyopata taharuki kwenye umeme. Jiulize, nchi nzima hakuna mtu ananunua maji hayaingii. Inakuwaje? Sinakuwa mtihani sana. Watu wengine wanakaa kwenye magorofa, wengine wanakaa wapi? Yaani hata pa kukimbia itakuwa hakuna. Inaweza ikatusaidia, lakini inaweza ikatuletea kipindupindu cha nchi nzima mara moja. Ndio tatizo lake, kwa sababu mkikosa maji watu wote maji safi na salama, kipindupindu sasa hivi kinatupata eneo kwa eneo. Hiyo inaweza kaleta kipindupindu nchi nzima, tatizo lake kwenye maji. Kwa hiyo nilitaka tuangalie yote mawili. Mimi nadhani hili la kusema tuwatushe wananchi mzigo wa kununua mita, hili mimi mheshimiwa mwenyekiti sikubaliani nalo. Tununue mita alafu wao waendelee kunani.
Tujikite katika kutoa elimu kwa wananchi namna bora ya kutumia maji. Tukifanya hivyo, haya malalamiko tutakwenda kuyapunguza. Lakini lingine ambalo nilitaka kushauri, kwa sababu ya hali ya uchumi wa nchi yetu, kwamba vijijini tuwe na hiyo wanaita rural tariff, kwamba bei ya vijijini kidogo, pamoja na kuwa kuna gharama ya kupeleka maji vijijini, kwa sababu kama ulivyoeleza kwamba inategemeana na wingi wa watu ambao unawaunganishia.
Kwa vijijini huwezi kutegemea ukawa na watu wengi kuliko wa mijini. Tunaweza tukawa na premium kidogo price kwa mjini, lakini ili tu subsidize wale watu wa vijijini.
Iliangaliwa kwa mtizamo mzima kwamba watumiaji wa maji pia ni akina nani, maana kuna binadamu na kuna wanyama. Kwa mfano katika jamii ya kifugaji sisi maji lazima tushare na mifugo, na kwenye huu mfumo wa mita ng'ombe wa kienyeji anakunywa lita 40 kwa siku na anakunywa maji siku 15 kwa mwezi, kwa sababu maana kila baada ya siku moja. Kwa hiyo kwa hesabu ya haraka haraka, kwa ile lita 40 atakuwa anakunywa maji ya shilingi 960 kwa mwezi, na mfugaji wa average ana ng'ombe 100. Kwa wale madume wakubwa waliobadilishwa anakunywa ndoo 3 kwa unywaji mmoja na zaidi ya shilingi 1000 kwa mwezi. Nikafikiri itakapoenezwa hii elimu na unit zikatumika, inawezekana kuna watu bado gharama hizi zitawashinda. Kwa hivyo kuna bado mtihani, research kubwa ifanyike namna ya kutenganisha bei za maji vijijini na kwa walaji kama mifugo ambao wao nadhani ndio watakuwa na gharama kubwa.
Yako matatizo ambayo yako nje ya wizara ya watu binafsi. Mimi na mfano mzuri kwangu. Mimi na mradi mkubwa pale Isikizya, najenga Isikizya complex. Niliomba maji nikafungiwa mara moja. Sijalipa bili huu mwezi wa 6 wala sijapokea bili yote. Kwa hiyo ningeomba wasomaji wa mita pale kwangu pia waniletee bili. Sijapata bili huu mwezi wa 6. Ndio tangu wamefunga maji. Nimeshamtuma injinia pale afuatilie RUWASA, afuatilie TUWASA, wanasema wataleta bili. Sasa mimi ni mmoja tu, lakini pia wako wananchi wengi wa mji wa Isikizya wameomba maji, hawajafungiwa maji mpaka leo. Yaani kuna watu wamejaza fomu za maji hawajapelekewa maji mpaka leo. Haya ni mapato ambayo tunayapoteza. Kwangu maji mnaleta, lakini hamleti bili. Watu waliomba maji hawajapelekewa maji. Haya ni matatizo.
Prepaid ambazo tunategemea kuzifunga, tumeshaanza kufunga kwa baadhi ya maeneo, lakini ambazo tunataka tu advance kuzifunga sasa hivi ni zile zitakazofanya kazi kama ving'amuzi, ambazo zita control maji kwa kutumia simu yako ya mkononi. Kwa hivyo hata ukiwa China unaweza ukanunua maji, ile mita inaweza kajifunga maji yakiisha, na ukinunua ile maji inajifungua yenyewe. Tumeshakuwa na majadiliano na hao watu ambao wanataka kuanza kutufungia, na tumewaelekeza pia kwamba wafunge hata kiwanda hapa nchini, na wamekubali. Lakini hizi mita pia zitakuwa zinaruhusu hata kuhama na unit zako. Unaweza kukaa nyumba X unatumia maji kwenye prepaid, ukihamia nyumba Y unaweza ukazichukua zile mita zako, maamini zile unit zako ukahama nazo, na tukapiga penalty kadogo sana. Kama ni unit 10 unaweza tukachukua unit moja kama taasisi sasa ukahama nazo, hii itaruhusiwa pia. Lakini pia hata kama mwenzako ameishiwa maji unaweza ukamgawia, kwa hiyo unaweza kumuongezea salio kwenye hizi prepaid. Kwa hiyo ni ziko advanced, lakini pia vile vile zitakuwa zinakupa alert ya usomaji. Kama leo toka asubuhi mpaka jioni umetumia maji mengi, itakwambia hata kama uko safari.
Unapotaka kufanya mabadiliko ya jambo fulani, mwanzoni unaweza ukawa na hofu. Mimi naomba msiogope. Hata sisi wenyewe wizarani nilivyokuwa nakuja na hili jambo, jamani tufanye hivi, ukawa na wasiwasi. Lakini niliwaambia jambo moja tu kwamba tusijifungie. Teknolojia imefanyaje? Imebadilika. Kwa mfano hata ile la prepaid meter ilikuwa aina fulani, lakini tulivyokuja kuruhusu watu kuja katika wizara tumepata mawazo mengi mapya. Lakini lingine ambalo naloliona hapa, Katibu Mkuu, tuweke soko huria. Lakini tuje na standard ya mita, tusije tukawa na utitiri, maanake utakuja kuwa na mita kila mmoja ana mita yake inavyocheza. Tukubaliane tuwe na standard kwamba mita hizi ndio tutakazozitumia, na tutaweka wadau huru waje Mwisho wa siku hizi gharama zitashuka. Hilo la kwanza. Lakini la pili, lazima kwamba hili jambo tunalolienda kwa sababu ni la kwanza, basi tuliwekee utaratibu mzuri namna wa kwenda nalo. Mathalan tukasema tunaweza tukaanza tu na viongozi. Kwa mfano, Mheshimiwa Katibu Mkuu, wabunge wako wangapi? 300 tu. Tukasema tunaanza na waheshimiwa wabunge wote. Hilo linawezekana, Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Kikao chetu kweli kilikuwa kizuri, ni kikao kikubwa sana ambao mmeweza kutoa mawazo yenu. Mheshimiwa Waziri, mmetoa mawazo ya serikali na sisi wenyewe wabunge tumechangia. Kwa kweli solution sasa hivi ni prepaid ambao unalipa kabla. Kwa hiyo ikikata imekata, kama ulivyosema, kama umeme tunavyofanya. Umeme mpaka vijijini wanafanya hivyo sasa hivi. Ukikata umekata. Kwa hiyo lazima ununue wewe mwenyewe umeme. Kwa hiyo tumefikia mahali pazuri ambapo mimi nasema kuwa tunaendelea vizuri mpaka sasa hivi, na naamini maji ni uhai, watu watakubali, nafikiri hawatakataa, kwa sababu ni matatizo sasa hivi kubandikizia bei ambayo sio yenyewe. Lakini baada ya kikao hiki zege hailali, tunamaliza kabisa, kwa sababu ripoti yetu pamoja na waziri lazima iende bungeni wiki hii. Waziri, tumalize kila kitu, na mawazo tunayoyapeleka ni ya kwetu ambayo yamewabeba Watanzania.